Watching News Desk, we continue giving you stories making headlines. Now, the National Drought Management Authority and the Kwale County government are set to establish water projects at a cost of 65 million shillings in Kwale County. The projects will be started in the four constituencies of Lungalunga, Matuga, Kinango and Msambweni to bring water services closer to the people. Kwale Governor Fatuma Achani has said that the projects aim to bring a long-lasting solution to the lack of water, especially during drought. The projects will include drilling wells and repairing water pipes in the villages of Charambeni, Fihoni, Mwakalanga, Musulwa, Kituni, Mutungwini, Chengoni and Mbuluni, among others.
Rais wa Jamhuri ya Kenya anataka kuhakikisha kuwa Wakenya mbali na kuwa kuna kuanga na kiangazi, wanaweza kujisimamia pia wakati wa kiangazi. Kwa hivyo ametafuta kila mbinu ambayo inaweza kuhakikisha kuwa Mkenya na Mkwale wakati wa kiangazi anaweza kuwa na maji ambayo yataweza kumsaidia katika kipindi hicho. Na ndio sababu leo tuko na timu ambayo itaenda kuanzisha miradi 6. Kwa hivyo kuna miradi 6 ambayo hii timu ikiandamana na county government team wataweza kuhakikisha kuwa kuna miradi 6 ndani ya kaunti hii ambayo imegawanya katika sub county zote ili kuweza kusongesha maisha ya Mkwale mbele.
Kitutu Chache North Member of Parliament and UDA National Treasurer Japheth Nyakundi has decried the continued animosity between Kisii